Kwa hiyo hamjambo wanafunzi, mimi ni mwalimu Timothy Rapando, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya Megan Business Center, ambapo hii leo tunataka kuangazia umoja na wingi wa silabi ki. Hii ina maana kuwa tunataka kuangazia ngeli ya KI VI, lakini hautajua kuwa ni ngeli ya KI VI hadi tamati. Kwa hiyo nakuomba kuwa ungana nami tuzame pamoja ili tukaweze kuelimishana. Kwa hiyo tunaanza na neno kidevu. Neno la kwanza ni kidevu. Kwa hiyo neno hili kidevu, iwapo tutataka kuandika kwa hali ya wingi, tutadondosha ki na kisha hiyo ki tunaiweka iwe v, inakuwa ni videvu. Ina maana kuwa tumedondosha ki na tukaleta v, tumepata wingi wa neno kidevu, na kidevu ni hiki hapa. Kwa hiyo ina maana kuwa kidevu wingi wake ni videvu. Kwa njia ya mkato tunaweza sema kuwa maneno haya yote tutadondosha ki na tuweke v, hivyo kutengeneza wingi wao. Kwa hiyo tutaenda kisogo, tukidondosha ki inakuwa visogo, visogo. Kitabu tuna vitabu, vitabu. Kiti tuna viti. Kichwa tuna vichwa. Kidole tuna vidole. Kiongozi ni viongozi. Kisigino ni visigino. Kiatu ni viatu. Kikombe ni vikombe. Kifutio ni vifutio. Kiwete tuna viwete. Kilema tuna vilema. Kisima ni visima. Kiko ni viko. Kifo, vifo. Kipaji ni vipaji. Alafu neno la mwisho ni kipawa, ambapo tuna vipawa. Vipawa. Naam. Tushapata kuwa maneno haya kwa wingi yanabadilika, ki inabadilika kuwa vi. Kwa hiyo ina maana kuwa sasa ninataka tukaweze kuangazia maneno haya yanamaanisha nini. Kwa mfano, neno kisogo. Kisogo ni nyuma ya kichwa, eh? Hapa nyuma kwenye kichwa. Sehemu hii ndio inaitwa kisogo. Wingi ni visogo. Tuna kitabu, kila mmoja anafahamu kitabu ni nini. Wingi ni vitabu. Kiti, kiti tunachotumia kukalia pale nyumbani, wingi ni viti. Kichwa, kichwa, sehemu hii inaitwa kichwa, wingi ni vichwa. Kisha tuna vidole, kidole samahani, wingi ni vidole. Alkadhalika tuna kiongozi, wingi ni viongozi. Kiongozi kama rais, hadi mwalimu ni kiongozi. Tuna kisigino, wingi ni visigino. Kisigino ni sehemu hii ya mguu, sehemu iliyoko chini kwenye mguu ya mguu wako huu hapa, Samahani, sijui kuchora vizuri, lakini niwie radhi. Haya, natumai huo ndo mguu. Hii sehemu hapa ndio tunayoita kisigino. Sehemu hii ndo tunayoita kisigino. Tuna kiatu, kila mmoja anafahamu kiatu ni nini, wingi ni viatu. Kikombe tunachokitumia kunywea chai, vikombe.
Tuna kifutio. Kifutio ndiyo raba ya mwalimu. Mwalimu anapotaka kufuta kitu anatumia kifutio. Kwa hiyo ina maana kuwa kifutio ndicho hiki. Tuna kiwete. Kiwete, mtu ambaye huenda mguu wake mmoja haufanyi kazi, mguu hauna uwezo wa kufanya kazi, huenda ulikatika ama alizaliwa vile. Tunaita huyo mtu kuwa ni kiwete. Alafu tuna kilema. Kilema ni yeyote yule, aidha hasikii vizuri ama ana upungufu wa kiakili ama huenda hana sehemu yoyote ya mwili, huyo ni kilema. Wingi ni vilema. Tuna kisima, wingi ni visima. Kisima ni kichimbo pale nyumbani ambapo tunateka maji, tunatumia kuvuta maji kutoka kwenye ardhi. Shimo hilo lenye maji ndo tunaloliita kisima. Wingi ni visima. Tunacho kiko, wingi ni viko. Kiko ni kifaa ambacho hutumika kuvutia, natumai ni shisha, ya hutumika kuvutia shisha. Tuna kifo. Kifo, kila mmoja anafahamu kifo ni nini, wingi ni vifo. Alafu tuna kipaji, wingi ni vipaji. Kipaji ni talanta, talanta yani ya una uwezo wa kufanya jambo fulani au jingine, tunasema kuwa wewe una kipaji. Kwa mfano, kuna wale ambao wana vipaji vya kunengua viuno, ina maana kuwa wanajua densi kabisa. Wao wana vipaji vya kudensi. Kuna waimbaji, kuna wacheza mpira. Hivyo ndivyo vipaji tunavyozungumzia mahali hapa. Samahani, usichanganyikiwe vipaji na paji. Usije kuchanganyikiwa. Vipaji ni talanta ama kipaji ni talanta, ili hali paji ni sehemu hii ya uso, paji ndio hii. Tunacho kipawa ama vipawa. Kwa hiyo kipawa na kipaji ina maana moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutakutana katika kipindi kijacho. Shukran.